Jitayarishe na Ramadhan Karim na Sheikh Aboud Muhammad Al-Shirazi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla aliyotuwekea katika sharia ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipoulizwa katika hadithu Jibril ambayo ni maarufu katika Uislamu, alipokwenda akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, akhbirni anil Islam, nipe habari kuhusu Uislamu. Mtume alayhi salatu wasalam akamuhisabia nguzo tano, akimwambia an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Yani ukiri kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja peke yake, na ukiri kwamba Muhammad ni mtume. Hii ya kwanza, shahada mbili. Ya pili, usimamishe swala tano. Ya tatu, utoe zaka. Ya nne, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tano, uikusudie Al-Kaaba, uende safari ya haji ikiwa utaweza kuiendea njia kama hiyo. Ikawa itahisabika kuwa misingi iliyojengewa Uislamu ni nguzo tano, mojawapo ni saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo as-saum, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ieleweke kwa kuwa si katika furuu din, si katika matanzo ama matawi ya dini, bali ni msingi katika misingi mitano ya Uislamu. Buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengewa na nguzo tano, mojawapo ni saumu Ramadhani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ikawa suala zima la saumu ya Ramadhana ni suala la lazima na ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Tukisonga mbele, saumu yampasa mtu gani? Yani nani anayepaswa kufunga? Nani ambaye amewajibika lazima afunge, hana ruhusa katika sharia kuacha? Utapata fuqaha, yani sharia yatuambia, wanafikihi watuzungumzia kwa kuwa saumu ya mlazimu yampasa kila mtu ambaye ni Muislamu, kila Muislamu ambaye akiri kwa kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja peke yake, na akiri kwamba Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ameteka sharti ya kwanza katika sharti za wanaopaswa kufunga. Yani huyu saumu kwake ni lazima awe ni Muislamu, kisha awe ni baligh. Baligh ni mtu ambaye amefika katika stage, katika marhala ya kwamba yeye waandikiwa kila analolifanya. Ukifanya zuri waandikiwa, ukifanya baya waandikiwa. Yani pana wakati mtu huwa haandikiwi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam azungumza akisema, rufi'a alqalamu an thalathin, kalamu imenyanyuliwa, watu sampuli tatu hawaandikiwi kitu. Mmojawapo ni anisabii hatta yahtalima, yani mtoto mdogo mpaka aingie katika marhala ya kwamba yeye sasa amebalighi. Wakati utakapokuwa ni baligh, umebalighi wewe tayari, wewe umeingia katika sharti ya pili katika sharti za wanaopaswa kufunga, yani wale ambao saumu imewalazimu lazima wafunge mchana mzima wa Ramadhani. Kwa kukusanya sharti hiyo ya pili, wewe utakuwa ni mmojawapo. Yani sharti ya kwanza kwamba wewe ni Muislamu, bimaana wakiri kwa kuwa hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, kisha ni baligh, wewe umebalighi.
Vipi mtu atajifahamu kwamba yeye ni baligh? Al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami alayhi rahmatullah, Al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami azungumza katika kitabu chake kidogo Safinatun Naja, tunachosomeshwa wakati tukiwa wadogo katika madaris, asema alamatul bulugh thalath, yani alama za kubalighi ni tatu. Alama mbili za shirikiana, washirikiana mwanamume na mwanamke, na alama moja ya husika na mwanamke peke yake. Ama alama mbili ambazo washirikiana mwanamume na mwanamke ni kufika miaka 15. Mwanamume akifika miaka 15 tayari ashabalighi. Mwanamke akifikisha miaka 15 tayari ashabalighi. Hii ni alama ya kwanza ambao washirikiana mume na mke. Alama ya pili ambao washirikiana mwanamume na mwanamke ni al-ihtilam, kuota. Yani umelala ukaota wafanya kitendo cha ndoa, yani kitendo cha mume na mke. Sawa ukiwa ni mwanamke umeota, sawa ukiwa ni mwanamume umeota, basi ujue wakati kama ule wewe tayari ushaingia katika marhalatul bulugh, tayari wewe ushabalighi. Ama alama moja ambayo ahusika nao mwanamke peke yake ni kupata haidhi mwanamke wakati atakapokuwa amefika miaka 9 katika umri wake. Yaani mwanamke aweza kupata haidhi kuanzia umri wa miaka 9. Kwa hivyo si lazima asubiri miaka 15 mwanamke, wala si lazima asubiri aote. Ikiwa amegonga miaka 9, baada ya miaka 9 kusonga mbele, akiona damu basi ajue ni damu alhaidhi, na pale ajue kwamba tayari ashatoka yeye katika marhala ya kwamba haandikiwi, ashaingia katika marhala ya kwamba yeye ni baligh aqil, kwamba amebalighi ni sasa huandikiwa kila analolifanya, bimaana amewajibika sasa kutekeleza kila lile ambalo sharia imempasa atekeleze. Na ndiyo al-Imam Sayyidi Abu Bakar bin Muhammad Shata ash-Shafi'i alayhi rahmatullah asema miongoni mwa mambo ya lazima kwa mukallaf kuyafanya, yani yule baligh atakapobalighi, ni pale wakati wa kubalighi atie maazimio ya kukata ya kwamba mimi nimeazimia kufanya kila lile ambalo Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala amenilazimisha, na kuepukana na kuwa mbali na kila lile ambalo Mwenyezi Mungu amenikataza. Kwa hivyo sharti ya pili katika sharti za waliopaswa na saumu ni albulugh, wakati mtu atakapokuwa amebalighi. Ya kwanza ni alislam, mtu awe Muislamu. Ya pili ni albulugh, kwa alama moja kati ya alama hizi ambazo tumezifahamisha. Sharti ya tatu ni alaqlu, yani mtu awe na akili timamu, awe ajua analolifanya. Hapaswi na saumu mtu ambaye hana akili, mwenda wazimu mpaka arudi katika akili za kisawasawa. Aliyezimia hapaswi na saumu mpaka apate fahamu. Kwa hivyo asiyekuwa na akili hapaswi na saumu wakati kama ule atakapokuwa akili hakuna, kwa kushikwa na wazimu, kwa kupotewa na akili. Al-aqlu imewekwa ni suala la lazima, kwa sababu asiyekuwa na akili ni katika jumla ya wale watu watatu ambao hawaandikiwi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuikamilisha hadithi akisema, rufia alqalamu an thalathin, anin naimi hatta yastayqidha, wa anis sabiyi hatta yahtalima, wa anil majnuni hatta yaqila. Yani mtoto mdogo mpaka abalighi, aliyelala mpaka amke, aliyeshikwa na wazimu mpaka arudi katika akili yake sawa sawa. Kwa kukamilisha masharti haya matatu, wewe elewa ya kuwa umepaswa na saumu ya Ramadhani. Engeza na sharti ya nne, kwa kuwa pale mwezi utakapoandama, yani atakayeandamiwa na mwezi pale alipo, hoyo tayari ashapaswa na kufunga. Yani atakayeingiliwa na masiku ya Ramadhani tayari yeye amepaswa, ni lazima saumu kama ile aitekeleze, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'ani, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote yule ambaye atahudhuriwa, yani mwezi wa Ramadhani utaingia na hali ya kuwa yeye yuko hadhir, yani yuko yale masiku ya Ramadhani yamemuingilia, basi falyasumhu, aufunge ule mwezi mzima. Kuanzia ile siku ya kwanza wewe uwe utatiania na maazimio ya kukata ya kwamba mimi niko tayari kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza faradhi aliyonifaradhia nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitekeleza ibada ya as-saum.
Kwa hivyo shika nukta mbili hizi ya kwamba kwanza, as-saum ni moja katika arkanul khams, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Yani moja katika nguzo tano za Uislamu ni as-saum. Shika hapo. Nukta ya pili, nani anayepaswa kufunga? Yule ambaye apaswa na kufunga ni yule ambaye amekamilisha masharti tuliyoyazungumza, awe ni Muislamu, kisha awe ni mtu amebalighi kwa alama moja kati ya alama tatu za kubalighi, kisha awe ni mtu mwenye akili wakati akiingiliwa na masiku ya Ramadhani. Aliyekamilisha masharti haya ni lazima ibada ya saumu aitekeleze. Pana watu ambao wameruhusiwa wasifunge katika sharia. Pana na nyudhuru ambazo zatokea zamfanya mtu asiweze kufunga. Haya insha Allahu taala, tukiendelea katika Tujitayarishe na Ramadhani, tutakuwa tukielezana insha Allahu taala kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuifahamu dini yetu na kuweza kuifahamu sharia yetu, ili tufanye tunalolifanya katika ibada tuwe twajua twafanya jambo gani, tusiwe twafanya kwa kuigiza ama tukifanya na huku tukiwa tuna shaka. Mwenyezi Mungu atuafikie kama alivyowafikia waja wake wema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.